Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili ukapate kuziona kwa haraka na pia ziwafikie watu wengine. Ukosoaji ni jambo la kawaida sana ambalo linatokea kila mtu katika jamii. Inategemea mtu jinsi anavyoipokea ukosoaji. Kuna mwingine anapokea kwa ubaya, mwingine anapokea kwa mafunzo. Je, ni jinsi gani ya kukabiliana na hali ya kupokea ukosoaji kutoka kwa watu? Mambo Steve?
Mambo safi, mambo poa, sijui kwako.
Salama tu. Ni jinsi gani mtu anaweza kupokea ukosoaji kutoka kwa watu?
Ukosoaji uko kwenye sehemu nyingi. Inaweza ikawa labda ni mwanafunzi anasoma, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni kazini. Eneo lolote lile kuna ukosoaji. Hata kwenye dini pia kuna ukosoaji. Mtu wa dini moja anaweza akaanza kuona dini nyingine haifai, akaikosoa. Sasa unawezaje sasa kukabiliana na ukosoaji? Kitu cha kwanza ni kukaa kwa utulivu na kuwa na open mind. Yaani nikiwa namaanisha kwamba siku zote mtu anapokuja anakukosoa, kwanza vuta pumzi, alafu tulia. Ukishavuta pumzi, maana yake umsikilize katika njia ambayo itakuwa ina mtizamo chanya. Usimsikilize katika njia yenye mtizamo hasi, kwamba kile anachokueleza basi anakueleza in a way kwamba amekudharau labda au amekushusha, haoni kile unachokifanya. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza kufikisha ujumbe wake. Na ukishaweza kutizama, ukishaweza kutulia, maanake unatakiwa kingine ambacho ukifanye ni kuchukulia ule ukosoaji kama njia ya wewe kuimprove kwenye kile unachokifanya ili uweze kuwa na uboreshaji mzuri. Siku zote mtu anapokosoa, usifocus sana kwenye ile tone yake anayodeliver, usifocus sana kwenye ile sauti anayoitumia, usifocus sana kwenye maneno anayotumia. Focus kwenye kile ambacho anakieleza. Focus kwamba je, anachokieleza huyu mtu kiko vipi, anamaanisha nini? Yaani maanake ukiwa umetulia, maanake ni rahisi kwa wewe kumsikiliza yule mtu, kujua yeye ana lengo gani, kwa nini anakukosoa, anataka uboreshe nini. Kama ni mwanasiasa, anakuja mwanasiasa mwingine labda anasema barabara hizi ni mbaya. Kitu pekee ambacho kumradhi, kitu pekee ambacho wewe unatakiwa ukifanye kama mwanasiasa ni kukaa na kumsikiliza. Maanake ukikaa kwa utulivu, maanake ni rahisi kufocus na yeye, ni rahisi kumsikiliza kwa kutulia, tofauti na akiwa anaongea au anakukosoa na wewe tayari ndani yako una stir up, hasira zinaanza kupanda. Maanake unapokosolewa inabidi uwe na utulivu, uwe na uvumilivu. Mtu anapokosoa ukaanza ndani kustir up, maanake huwezi kumsikiliza. Utakuwa una focus na zile hasira zako, lakini sio kile anachokueleza. Kwa hiyo cha kwanza, mtu anapokuja kukosoa, usichukulie ule ukosoaji wake kama personal attack. Chukulia ile kama the ways ya wewe kuimprove, ni njia ya wewe kujifunza na kuimprove. Usichukulie kama anakushambulia wewe. Yaani hata kama mtu amekuja amekupointi kwamba labda biashara yako hii ya kuuza maandazi, maandazi yako yameoza, yameharibika, usichukulie amekuattack kwamba wewe maandazi, yani usichukulie amekuattack wewe, chukulia ameiattack ile bidhaa kwamba hii bidhaa sio sawa, tofauti na yeye anavyotaka. Manake yeye ana reflect kile anachokitaka, ana reflect watu wengi ambao wanaweza kaa hawaongei. Kwa maanake anapokosoa, maanake anataka wewe kwamba wewe ufanye kutokana na wale kile wanachokitaka.
Umshukuru.
Unapodeliver kitu, unapofanya biashara yoyote, usifocus na wewe, focus na wale wanaokuja kununua. Usifanye kwa sababu ya kutuliza kiu yako, kutuliza kiburi chako. Fanya kwa ajili unataka kwamba hii biashara imlenge yule mlaji. Kwa maanake anapokuja mlaji kukosoa, maanake unatakiwa ukubali kwamba kumbe anachotaka ni hichi. Kwa maanake ukiwa na open mind, maanake ni Fungua akili kukubali chochote utakachoambiwa, and then baadaye utakichuja, utaangalia kipi kinafaa, kipi hakifai.
Okay, what if mtu akwambie kuna ukosoaji ambao hauwezi kuona nili kufanya mabadiliko kama hivyo umesema kwenye biashara, mtu akisema bidhaa yako sio nzuri, unaweza ukaiboresha mtu akikukosoa. Okay, what if mtu aje anikosoe mimi, niambia wewe mfupi sana, au akwambie si wewe mweusi?
Lakini anachokuja kudeliver pale ni nini?
Mm.
Yaani amekuita mfupi, lakini ameelezea nini kwenye ile biashara?
Mm. Ah, okay. Yani,
Unaweza kuta anakwambia maandazi yako ni mabovu kama ulivyo wewe mfupi. Unachotakiwa ufocus ni mabovu.
okay, what if naongelea kwenye situation ambayo nimekaa tu hapa sasa hivi labda napiga story na watu, mtu akaja tu, sio kwenye haihusiani na biashara au kitu chochote, yani mtu anikosoe mimi kama mimi
Manake
maonekano ya nanili.
hicho hilo swali unaloniuliza, basi ngoja niende kwenye pointi nyingine ambayo inaelezea hiyo.
Ah, okay. Sawa.
Siku zote mtu anapokukosoa, cha kwanza unatakiwa ujifunze na usonge mbele. Ndio hicho swali ambalo unaliuliza kwamba mtu anapokuja kukosoa, angalia, je, anachonikosoa nacho kina ukweli, kinaendana na hicho anachonikosoa?
Sawa. Okay.
Ni kweli wewe ni mfupi, umeona? Na kama kweli mimi ni mfupi, je, naweza kubadilisha ufupi wangu?
Mm, hapana.
Hapana. Kwa hiyo unaachana na hizo vitu vyake, yaani maanake usi internalize hicho kitu tena, achana nacho, jikubali kwamba okay, mimi ni mfupi, lakini kuna watu wananikubali na ufupi wangu.
Wewe ujikubali kama ulivyo mfupi.
Mimi ni mfupi, kuna sehemu nitapata privilege ya ufupi wangu. Umeona? Kwa hiyo mtu anapokukosoa, kwanza ndio hicho ni kwamba learn, jifunze and then move on. Kama ni kitu cha kuboresha utaboresha. Kama ni kitu hakiboresheki, hakiboresheki. Kuna vitu ambavyo huwezi kuboresha. Kwa mfano, huo mfano umeutoa ufupi, huwezi kubadilisha ufupi.
Au kama wenzetu ambao wanaishi Marekani, kuna racism. Kwa hiyo mtu ukiwa na rangi, ukiwa a black person wanakucriticize. Kwa hiyo yani kuwa black ni kama ni kosa, ni watu wanakukosoa. Kwa hiyo inabidi mtu uembrace hiyo hali yako, be proud of yourself.
Yani ukubali Alafu pili, unapokuwa mtu amekukosoa, of course racism inaumiza kwa sababu ni mtu ni kama anakubagua, ni ubaguzi in such.
Yes, ubaguzi.
Ubaguzi. Sasa mtu anapokuwa anakubagua inaumiza. Kwa nini anibague? Sasa ukishaelewa kwa nini anibague, kwanza lazima umuone yule mtu ni ignorant, umchukulie mjinga, kwa sababu rangi ya ngozi haisadifu undani wa mtu. Kuna watu ni weusi lakini wanafanya vitu vikubwa. Kuna watu ni weupe na bado ni wajinga. Kuje huko Marekani kuna wazungu wangapi ambao ni mateja? Wapo wengi, si ndio? Kuna wazungu ambao wapi ambao ni homeless.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo mtu anapokuja na ku criticize kama hivyo, usifocus na ile criticism yake. Inaweza ikawa na ukweli, okay, mimi ni mweusi kweli, but siwezi kuchange weusi wangu na haiondolei uwezo wangu mimi wa kufanya vitu. Unajua? Yani na hiyo ni kitu ambayo imefanya watu weusi sana washindwe kuelewa, kwa sababu wanaamini wengi wakiwa criticized kama hivyo, wanaamini ukiitwa wewe mweusi maanake huna uwezo, huna akili. Lakini mimi naamini kuna watu weusi wengi tu wanafanya vitu vikubwa. Ukiangalia hata music industry ya Marekani, rappers wengi, wasanii wengi wakubwa ni watu weusi. Kwa rangi is not an issue, an issue ni wewe ndani yako uko vipi. Kwa mtu anapo criticize kama hivyo, usifocus sana na criticism, jifunze kama ni cha kujifunza, and then kama ni kuchukua hatua, chukua hatua.
Okay.
Unaweza ukachukua hatua kuachana na kile alichokwambia, ukaamua kuimprove kwenye kile unachokifanya.
Sawa.
Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya mtu anapokukosoa ni kusikiliza kwa umakini. Siku zote unatakiwa pay attention kwenye kile anachokisema, kwenye ule ukosoaji wake, hata kama ana deliver in a harsh way, katika njia ya hasira, katika njia ya kukuumiza, unatakiwa ufocus na ile criticism yake. Yani, na usimuingilie anapokuwa na deliver ile message yake, usimuingilie, yani usimuinterrupt, mwache amalize, aongee kile anachojaribu kukiongea, alafu sasa na unakuonyesha kwamba wewe unamsikiliza hata kama delivery yake sio nzuri. Unaweza ukaitikia kwa kutikisa kichwa au ukakubali kwamba hicho unachosema ni sawa au ni sahihi au tuko pamoja.
Kuna maneno ambayo unaweza ukayatumia, yule mkosoaji anakuona na wewe una engage kwenye ukosoaji wake.
Mm. Mm. Okay.
Na lengo la kufanya hivyo maanake ni kumuonesha uko pamoja naye.
Mm.
Yaani kama ni biashara unafanya au ni kazini, labda bosi amekuita na kumwambia bana, mimi kazi yako sijaipenda, ni mbaya, iko chini ya kiwango, unatakiwa ukubali.
Mhm.
Alafu pia au kubali, anaambia sawa, nimeona ina changamoto. Umeona, hiyo inamuonyesha kwamba kile anachokueleza wewe na wewe unavyomsikiliza, maana yake lengo lako wewe ni kutaka kuboresha kile ambacho, na lengo la kufanya hivi maana yake ni kukusaidia wewe kujibu kwa busara zaidi ya hisia.
Mm. Okay.
Yaani maana yake ukimsikiliza mtu kwa umakini, maana yake una uwezo wa kujibu kwa busara zaidi ya hisia.
Mm. Mm. Yeah.
Tofauti na ukimsikiliza juu juu
Alafu karibu mahusiano yako na huyo mtu.
na huyo mtu au ukajibu kwa kutumia hisia, yani alafu baadaye ukija ukaona sema kwa nini nilijibu pale vile, ilipaswa nijibu.
Mm. Mm.
Je, anachokisema huyu mtu kina uhalisia?
Mm.
So maanake ukimsikiliza kwa umakini utapata analenga kitu gani, anajaribu kuelezea nini.
Mm. Okay.
Je, ukosoaji una lengo gani juu yangu mimi?
Mm.
Je, ni ukosoaji ambao una malengo binafsi au ni ukosoaji kweli unaotaka mimi ni improve kwenye kile ninachokifanya?
Mm. Na kama ni wa malengo binafsi, mtu tu anataka tu anaongea hivyo by the way ya kukukera tu. Mm.
Inaweza kawa labda wewe kazini pale unapofanya kazi, labda bosi wako au kiongozi wako wa idara au nani, labda tuseme anakutaka and then ukamkataa, almost siku zote kazi zako unapokuwa unazipeleka lazima zitakuwa na ukosoaji mkubwa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishaona mtu anakukosoa, maana yake ukaanza kujua background yako naye, maana yake ni rahisi wewe kupuuza kile anachokuambia.
Mm.
Maana yake ukimsikiliza kwa umakini utaanza kugundua hapa anaendeleza kweli anataka ni improve.
Mm.
Hapa anaeleza kwa sababu ya hasira, sio kwa sababu anataka ni improve.
Mm. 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 Okay.
Umeona? He. Kitu kingine ambacho binafsi yako unaweza ukakifanya ni kujaribu kuakisi
Mm.
kabla hujajibu. Kuakisi maana yake reflecting before responding.
Okay.
Ehe. Siku zote unatakiwa ujipe muda kidogo, utulie. Kwa nini utulie? Unatulia kwa sababu ya kujaribu kufikiria nijibu kitu gani hapa.
Mm.
Umeona? Na je, hichi anacho, na unapozi ili kujiuliza pia maswali kwamba je, hichi anachonikosoa nacho huyu mtu kina ukweli?
Mm. Mm.
Umeona? Na kama kina ukweli, kikubali kwamba hichi kitu hakipo sawa. Umeona? Na kwa nini ukubali kwamba hakiko sawa? Kwanza itaonyesha wewe una uvumilivu, lakini uko tayari kuimprove.
Okay.
Sio, umeelewa? Yaani maanake ukitulia mtu anapokukosoa ukamsikiliza kwa umakini, alafu ukajipa muda kidogo wa kufikiria unachotaka kumjibu, inaonyesha kwamba ni namna gani wewe umekomaa.
Mm. Mm.
Tofauti na mtu akija akati anakukosoa na wewe ukaanza kujibu, anakwambia bana, kazi nani, biashara yako ya kuuza
Erupt. Mm. Mm.
maandazi yako labda ni magumu sana. Unaambia na wewe unaanza kumjibu, ah, mbona na wewe maisha yako ni magumu?
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe, maanake yule ataona sasa sisi tunakuja kumletea hela hapa, alafu then anatujibu tena vibaya.
Anatujibu tena hivyo.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo maanake ukitulia, ukireflect kile unachotaka kukijibu, maanake ni rahisi kujibu kwa usahihi.
Mm.
Umeona?
Yes.
Ni rahisi kwako wewe kujibu in a way kwamba utamjibu kile anachokitaka, sio wewe unachokitaka.
Mm. Mm.
Though it's hard, yani unajua sisi binadamu tunataka tuwe saints, yani tuwe saints kwamba we have no vulnerability, we are complete package, which is not true.
Kusifiwa tu. Mm. Mm. Yeah.
Yes, unaweza ukafanya kitu, yes, unaweza ukafanya kitu na kisiwe na ukamilifu huo.
We are not perfect. Mm.
Lazima ukubali kukosolewa na lazima ukubali kupokea ukosoaji. Sio ukubali kukosolewa na kuupokea, maanake kupokea ni kuimprove.
Yeah.
Kitu kingine ambacho utakifanya wewe mtu anapokuja sasa na kukosoa ni kukubaliana na ukweli.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe.
Kama yule mtu anakukosoa fair, kubali kwamba huyu anachokisema ni sawa.
Mm. Yeah, kama unaambiwa ujitahidi kuwa punctual, sio unachelewa, na ukiangalia kweli unachelewaga, Inabidi uinform.
Unachelewa. You have to admit kwamba kubali, "Ah, huyu anachoniambia kweli mimi ni mchelewaji.
Eh. Mm.
Kwa next time lazima nijitahidi mimi niwahi kwenye kazi, au labda nijitahidi kuwahi kufungua biashara yangu."
Mm. Mm.
Kwa vile vitu ambavyo ni vya kweli anakukosoa navyo, kubali.
Mm.
Umeona? Kubali kwamba unachokisema ni kitu sahihi, nitakifanyia kazi.
Mm.
Ni kweli nitakifanyia kazi bana, mimi nachelewa kweli kufungua biashara yangu. So wateja wale asubuhi labda wanawahi shule, wanawahi makazini, wanawakwaza. Kwa hiyo inabidi niwahi kufungua, au sehemu yangu ya kufanyia biashara ni chafu.
Mm.
Mtu anakuja kwamba bana, unatuuzia chakula kwenye mazingira machafu.
Mm. Mm.
Kwanza kubali kweli, ukiona mazingira yako ni machafu, you have to admit it kwamba ni kweli anachokisema huyu kina uhalisia.
Mm. Mm.
Kwa you have to accept it kwamba ni kweli, and then ufanyie kazi. You have to work na umjibu kwamba I'll work on it.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa mtu anapokukosoa, instead ya wewe kubishana na kukataa sio kweli, hapana, ni wivu tu na nini, unatakiwa ukubali kwamba yes, anachokisema kina ukweli na lazima nikifanyie kazi.
Mhm. Okay.
Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye ni kuyapinga majibu ambayo sio sahihi, ukosoaji ambao sio sahihi kwa kweli, lakini katika njia ya polite.
Mm.
Polite Kiswahili ni
Yaani kwa let's say positive way, yani kupokea kwa
kwa upole, kwa upole, in polite way. Unaweza kumwambia yani kumjibu, kukataliana na mtu anayekukosoa kile anachokukosoa nacho katika njia ambayo ni ya upole, yani usimkataliane naye kwenye njia ya ukali, yani in a way kwamba hata uta escalate kitu chingine, yani
Mm. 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 Yeah, yani kusa kuna ugomvi.
kwamba umemuuzia mtu kitu dukani, vitu labda electronics, labda balbu, ukampa, akachukua akaenda nayo, akaenda akaiweka labda kwenye umeme wake labda unapiga shoti, afu ikaungua, akakurudishia, bwana, umeniuzia balbu mbovu.
Mm. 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 Mm.
Manake kumhandle huyo inabidi uwe na upole kwamba sawa, mimi nimekupa balbu, nimekutestia hapa, ilikuwa inawaka, sasa unavurudisha tena unaniambia haiwaki, labda umeweka labda nyumbani kwako, labda wiring yako haiko vizuri, labda hukuhandle vizuri hiyo balbu, umeona, in a way kwamba kuna watu ambao wanakukosoa kwenye, anakosoa kwa sababu hafahamu, hayuko sawa, au sio kwa ajili ya kujenga, umeona.
Mm. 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 Mm.
Mwingine anakosoa sio kwa ajili ya kujenga, basi tu anataka kuonyesha kwamba wewe hujui au huna uwezo au unachokifanya hukijui.
Mm. Mm.
Yeye anaweza kawa anafahamu zaidi kuliko wewe, umeona.
Mm.
Sasa instead ya wewe ku react negative kwake, unatakiwa uwe mpole, ujaribu kuangalia point of view ya kwake, umeona.
Mm. Mhm.
Just imagine labda mtu amekuja amekukosoa, umeona, ambacho unaweza ukamjibu ni kwamba okay, nakubaliana na wewe, lakini nina mtizamo tofauti na wewe, na mtizamo wangu mimi ni huu, umeona, kwamba bwana, umesema barabara hii ni mbovu, weke moram, hata moram imetushinda.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Okay, sasa maanake wewe utamjibu kwamba nakubaliana na ulichokisema, hii barabara tuweke moram, lakini na mtizamo tofauti. Kwa sasa hivi tunakusanya fedha kwa ajili ya kuweka lami, umeona.
Mm. Okay, sawa. Ah.
Lakini just hebu fikiria, amjibu anambia, ah, wewe nawe mjuaji sana, ah, tuambia tuweke moram hapa, unafikiria sisi hatuna akili, sisi tunaweza kuweka lami hapa, you see, kuna difference, umeona.
Mm. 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 Kuna difference, kuna tofauti.
Kwa maana yake utakavyomhandle mtu hata kesho anaweza akarudi kwenye biashara yako, maana anajua kwamba nikienda pale nitapata majibu mazuri, lakini pia nachokitaka nitakipata, umeona.
Mm. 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 Utakipata
Kwa hiyo ujibuji wako kwenye zile hoja mtu anapokukosoa lazima hata kama anakosoa sio sahihi, usimjibu na wewe kwa njia ambayo yase, mjibu kwa upole, muonyeshe kwamba you are concerned, Lakini pia wewe una mtizamo wako tofauti na wa kwake.
kwa hasira. Mm. Okay.
Umeona? Kitu kingine ambacho wewe unakifanya, jaribu kuuliza tatizo husika. Unajua, kuna muda mtu anaweza kaja anakukosoa, lakini usijue anakosoa nini. Yaani ukashindwa kumuelewa,
Yaani inakuwaje?
yani iko hivi, labda mtu amekuja labda sehemu ambayo unafanya biashara, akaanza kulalamika huduma mbovu, bidhaa mnazotoa hazifai, hapa ni pachafu, yani hampokei wateja vizuri,
Yaani kwa hapo unashindwa kujua ni bidhaa ipi.
yani ni bidhaa, ni huduma anayotoa, ni uchafu anacholalamikia, yani atalalamikia vitu vingi. Umeona? Au labda let's say unafanya biashara ya chakula, umemuuzia mtu chakula and then anakupa feedback kwamba chakula chenu si kizuri.
Kwa hiyo unashindwa kujua kwamba sijaweka chumvi, kimeungua.
Sasa unashindwa kujua ni chumvi, ni nyanya zimezidi, ni hakijaiva. Maanake wewe lazima uulize nini tatizo husika. Unamwambia kwa Kiingereza, how could you try to express specifically where should I improve, Ni wapi niboreshe?
Yeah.
Maanake unamuuliza tatizo liko wapi, nieleze labda changamoto ni chumvi imezidi, umeona? Au anakuja mtu anakwambia biashara yako ni mbaya. Yaani mbaya vipi?
Yeah.
Wapi niboreshe?
Hai, yeah.
Nini sijafanya sahihi? Umeona? Au uko labda watu wanafanya labda dissertation unaposoma, anakuja let's say msimamizi wako anakwambia "Ah, kazi yako mbaya sana, yaani ni uandishi, ni grammar, ni maanake utashindwa kujua uende ukarekebishe wapi.
Haujui ni wapi. Sasa mtu kama anapo criticize kwa hapo, umesema unamjibu vipi? Unamuuliza ni
Naomba unielezee ni wapi niboreshe in a polite way.
in a polite way.
Usimweleze sasa, "Ah, mi sikuelewi bwana," yani
Mwambie tu specifically una kwenye area gani ambapo siko vizuri.
ni wapi niboreshe, siko sawa. Unaona wapi siko sawa, hem nisaidie niboreshe. Ni sasa na labda unagombana na mtu, unapogombana na mtu hakwambii, yani amekaa tu kimya. Sasa unashindwa kujua nimekosea wapi, nini nimefanya. Mtu anatakiwa awe specific kwamba hapa hapa hauko sawa hii
Kama sisi wanawake, mood swings.
Yani ni lazima ueleze ili mtu ajue. Hakuna mtu anaweza kusoma kitu ambacho hakioni au ambacho hajakisikia. Au mtu anakuja kwambia bana, wewe una makosa wapi, nimekosea nini, nifanyaje ili ni improve. Sometimes unaweza ukamuuliza kwamba okay, mi nimekosea wapi, ni improve. Umeona? Mi nishakutana kwa biashara moja nilikuwa nafanya, akaja mtu akaniambia biashara yako bana, mi nataka niende in this way. Okay, nikamwambia basi naomba nisaidie hiyo biashara yangu, nisaidie na mimi unisaidie kuipeleka kwenye hiyo njia. Nikamuona amestuck kwa sababu alichukua anakieleza anakosoa kweli na anachokosoa kina ukweli, lakini yeye mwenyewe hawezi kuexecute.
Mwenyewe Ah, sawa,
Umeona? Kwa hiyo sometimes you have to ask. Inaweza kama mtu anajua na mimi kumuuliza vile, sikumuuliza kwa sababu labda nitaka nimuonyeshe kwamba haujui. No, nilitaka kumuuliza ili niangalie mawazo yake yanaweza akanisaidia kuboresha niende nakokutaka. Umeona? Ehe. Kitu kingine ambacho wewe unatakiwa ukifanya, mshukuru yule anakukosoa. Ehe. Haijalishi ametoa ujumbe wake kwenye njia ipi, whether ni ukali, hasira, sarcasm, matusi, yani wewe usijali hicho. Unachotakiwa ukijali anachokisema kina ukweli kuimprove, na kama hakina ukweli haina haja ya kubishana naye.
Kina ukweli ili uweze kuimprove.
We kubali tu, mshukuru, mwambie, nakushukuru kwa ulichokisema, next time we'll do the best.
Okay.
Umeona? Au nakushukuru kwa mchango wako. Umeona? Inakusaidia yani, na hiyo inakusaidia nini? Ku reduce tension, na utaonyesha wewe ni mature. Una reduce tension, manake mtu anapokuja kukosoa Alafu ukamshukuru bana, kushukuru bana kwa umenisaidia bana, kwa sielewi bana kuhusiana na hichi, itampunguzia zile hasira zake.
Na yeye mwenyewe atajiona mjinga au inaweza ikamuinfluence yeye nawe awe positive kama wewe.
Maanake itamsaidia kushusha ile hasira yake. Kama ni kitu ambacho alikuwa hajakipata kiko sawa, maanake ataona kumbe hata wenyewe wanajali kwamba wamenishukuru kwa kile ambacho nimekisema, maanake mchango wangu kwenye hili upo. Tofauti na ukam lash out, Yani ukam lash out kumwambia bana utajijua mwenyewe.
Kampayukia.
Umeona majibu kama na ya majibu yapo sana. Umeona. Kitu cha mwisho ni una kitu wanaita pro tip. Pro tip maana yake kwenye chochote kile jitahidi ufanye majaribio kabla hujaenda kwenye application. Kwa nachomaanisha hapa ni kwamba kwanza wewe lazima uwe na self awareness kwamba hichi nachokifanya kabla hujakifanya unajua kabisa nitakosolewa. Unajua binadamu ni very complex creature. Na response yake ni inaweza ikawa opposite na ulichokifikiri. Unaweza ukajaribu kumweleza mtu kitu, yaani kichwani mwako you are very positive, lakini upokeaji wake yeye ukawa very negative. Kwa kwanza lazima unapoenda kufanya chochote, whether unatoa service, unatoa ni biashara au uko ofisini, respond ya mtu ni tegemea na yeye kichwani kwake anawaza nini au how she or he wired. Kwa ambacho nashauri ni kwamba mtu ajitahidi ku practice kwamba hichi nachoenda kukipresent, nachoenda kukioffer kinaweza kikapokelewa vibaya. Maanake kikipokelewa vibaya, nijibu vipi? Nipokee vipi malalamiko? Nipokee vipi ukosoaji? Nipokee in a way kwamba lazima iwe ni improvement. Na ule wote ambao ni scam, ambao haufai, achana nao. Umeona? Kwa hiyo ukijipractice kwamba lazima nitakosolewa, unapofanya biashara yoyote ukasema labda natengeneza ice cream, unapozitengeneza ice cream watakuja wateja, kama ni nzuri watakusifia, kama ni mbaya watakukosoa. Maana yake ujiandae kwamba atakaponikosoa nimsikilize. Lakini kama hujajiandaa umesema mimi bwana ninavyojifahamu ice cream zangu lazima watu watazipokea vizuri. So let me conquer the market. Unafika kwenye soko, watu wanazikosoa, unakasirika, watu wanaonea wivu kwa sababu natengeneza barafu hawajawahi kutengeneza and stuff like that.
Watu wanazikosoa.
Kwa maana yake wewe binafsi yako lazima ujiandae kwa chochote kile kwamba nachoenda kukifanya kinaweza ikawa positive au ikawa negative, na kama ni negative naweza kukihandle vipi? Umeona?
Okay.
Na kukihandle maana yake kuna njia mbili. Unaweza ukarudi nyuma ku reflect kile unachokifanya au ukaamua kukiachana nacho kama unaona haukiwezi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo mimi binafsi yangu na washauri watu, mtu anapokuja kukukosoa ili uendane naye vizuri, hivyo ni vitu ambavyo lazima mtu avizingatie ili aweze kwenda mbele. Mimi leo nimeongea na wanafunzi, nimeongea na wafanyabiashara, nimeongea na wafanyakazi, nimeongea na mabosi, nimeongea na wanasiasa. Wakivichukua hivi vitasaidia kutengeneza jamii yenye umoja zaidi kuliko jamii ambayo ina ugomvi gomvi na kugombana.
Yeah. Nafikiri tumejifunza leo kupitia topic yetu ya leo. Mtu ukikosolewa, kubali. Kama unaona kuna ukweli wake, kubali. Jaribu kutatua tatizo. Na kama unaona mtu amekuja kwa nia mbaya kukukosoa, kuna njia kama hizo Steve hapa alizozielezea, unaweza ukaziepuka in a polite way ambayo haitoleta kugomba, yes, madhara yoyote.
Madhara.
Karibu tena siku nyingine kwenye channel yetu.